Kwa majina naitwa Bogwa kutoka Nyahururu. Mimi nataka kutoa ushuhuda wa mwezi wa 11 kwa sababu ushuhuda niliona mambo makubwa ya Mungu. Mimi nilikuja hapa nikiwa mgonjwa sana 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 sana. Wakati nilikuja nikasimama pale kwa mlango pale pale ya nje. Nikaambia Mungu kitu moja. Mungu wangu, nimekuja hapa na hii ndio mara yangu ya kwanza. Na kuuliza Mungu wangu, mtumishi wako asiniombee, lakini nikifika huko ndani anikuse tu, unigaile kitu kutoka kwake. Wacheni nimwambie Mungu ni wa ajabu. Siku hiyo tulikuja kwa maana hiyo kulikuwa Alhamisi, mtumishi wa Mungu hakukuja. Nikalala hapa. Ijumaa tukakuja kwa kesha. Maajabu ni kwamba wakati mtumishi wa Mungu alikuja, alitoka pale akakuja akanigusa tu, nikamwambia Mungu ni asante. Mambo yangu kutoka hapo ikaja ikabadilika. Wacha shetani naye anifuate. Akanipiga vita hapa ya ushungu, homa, nini. Mpaka nikaja sasa nikasikia sasa kitu kingine niliambia kaja toka uende. Nikaambia shetani hapa sitatoka. Mpaka Mungu alinionekania. Tukakaa tena wakati hiyo ikakuja Ijumaa, nikalala hapa Jumamosi, Jumapili ndio tukaja sasa ibada ya Jumapili. Tukakaa tukakaa tukakaa, mtumishi wa Mungu akatuambia tupange laini hapa. Kupika huko akakuja akanishika hii mguu ilikuwa nauma sana. Kumbe shetani hapo hakufurahia hata kidogo. Mguu ukatulia kidogo, lakini kutoka hapa kwenda nikienda hapa kupanda gari, mguu ukaaja. Nikasikia tena usugu. Nikaona sasa hapa, nikaketi chini. Alafu nikakaa nikaketi, nikaenda mpaka kwa gari. Nikaenda Kiambu, nikalala huko kwa kijana yangu. Mambo ya ajabu mtumishi wa Mungu. Lakini niliona kiajabu na tena nikaogopa sana. Wakati ulipatia mafuta pale, nikaenda huko Nyahururu naye. Mtumishi wa Mungu, kile niliona sijaona maishani yangu. Kumbe shetani ananifuata, akatuma majini, ikakuja hiyo mafuta yote. Hata nataka kutoa ushuhuda. Maisha yangu yote sijaona kitu kama hii. Sijaona mambo kama hii. Hii kitu mafuta yote ilikunywa na hiyo majini, hata kadua moja sikuona. Hebu angalia uone vile kaifanya. Hata kadua sikuona. Lakini kutoka siku hiyo Mungu akaanza kunibariki. Gari ilikuwa imekwama miaka 5 bila kununuliwa. Disemba 28 hiyo gari ikakuja ikanunuliwa.
Amen.
Nikaomba Mungu. Baada ya siku nyingine 5 Mungu akanipa gari nyingine.
Amen.
Hiyo ni maajabu ya Mungu sasa niaja kuona na baraka za Mungu, lakini mafuta ilikunywa na hiyo majini. Na mwenye sasa kutumia, mwenye alitumia hiyo majini karibu sasa ni kibofu.
Mwenye
Alikuwa anatumia hiyo majini.
sahi
Haoni mzuri.
haoni.
Haoni mzuri, sasa ni karibu awe kibofu.
Okay. So gari uliuzika na Mungu akakubariki na gari na afya pia akakuponya kabisa.
Gari kauza, ile gari ilikuwa inafungwa miaka 5. Baada ya siku 5, siku 8 Mungu akanipa gari nyingine.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Sasa niko na gari.
Na kupona pia ukapona.
Miaka ugonjwa karibu zaidi ya miaka 20 nilipona.
Ilipona hapa.
Amen.
Amen.
Unaweza ukiona nikicheza hapa mimi nacheza kama kijana.
Yes.
Hata mtumishi wa Mungu hata nikiambia watu mwili yako hapa hawezi kubali. Muite yes, lakini nacheza kama mkijana tu.
Amen.
Ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Yeah.
Amen.
Ugonjwa gani hiyo ilikuwa inakutatiza? Ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa gani?
La kuuma na miguu.
Hiyo miguu magoti.
Magoti mpaka miguu chini.
Ya, nakumbuka siku zake za kwanza huyu mzee alikuwa anaumia sana hapa.
Yes, ndio.
Yeah, thank you. Thank you for coming to testify. In fact, sikukosagi kwa hizi conferences.
Sikosagi.
Conference zote wewe unakuja.
Eh.
Thank you very much.
Amen.
Mungu azidi kukubariki in Jesus name.
Amen.